Their productions.
Now, operations at the Kenya Power offices in Naivasha were temporarily paralyzed after irate residents stormed the facility to protest over a cartel that has been extorting from them for months. Now, the traders and workers camped in the offices for over 3 hours, demanding action against the cartel that includes a group of workers. Now, trouble started last week after one of KPLC workers disconnected the electricity supply in one business premises and demanded cash to reconnect.
Kenya Power wanakuja wakitaka kusoma mita, wanakuja wanapanda kwa kikingi, wanakata, anakudaisha pesa ndio arudi ama akuje asome, lazima kwanza umpatie 20K, 40K. Hiyo pesa tunataka tuambiwe huwa anafikiria inatoka wapi, na kwamba kama sisi ni wakaaji wa hapa na kama sisi tuna haki ya kuwa na umeme.
Kumekuwa tumeambiwa ya kwamba kuna watu wawili ambao wamekuwa wakisumbua hii Naivasha. Tunauliza minister ambaye pia ameingia through broad based ya kwamba sasa ni akili yake nayo ifanye broad, asiwe kazi yake ni broad ya kula chapati, ili aje wao watu wote wakora wafanye nini? Watu sisi hatuwezi kuwa ati tunafanya kazi na mtu naye anakuja anachukua through corruption.
Kuanzia last week Thursday, watu wa Kenya Power walikuja wakaingia hapa na wakakata stima, na mpaka saa hii wanaendelea kusema nime bypass stima yao. Hiyo vitu zote hakuna. Nimeenda hasara kuanzia hiyo siku kufikia saa hii. Watu walikuwa kwa rooms, nimerefundia pesa, chakula zangu kwa fridge zimeharibika zote. Niko na hasara kubwa sana.